Tena mtazamaji, unazidi kupokea taarifa za NTV Mashinani. Mkewe aliyekuwa naibu Rais Rigathi Gachagua, Dorcas Gachagua, anasema pana haja ya kuimarisha maisha ya wajane katika jamii kwa kuweka na kuboresha mipango ya kuwainua kiuchumi. Pia anasema makundi ya wajane yana umoja na changamoto zao ni nyingi sana, hivyo basi asasi mbalimbali na mashirika yanafaa kutilia maanani mipango ya maendeleo kwa makundi hayo. Electin Odera anatueleza.
Ametoa kauli hiyo wakati wa sherehe za kutimiza mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa Inkolia Olkejuado Sacco maarufu kama chama cha ushirika wa wajane wa Kajiado. Chama hicho kilichoanzishwa mwaka 2024 sasa kinajivunia zaidi ya wanachama 6,000 na kimejikita katika kuwawezesha wajane kiuchumi kupitia mikopo na mafunzo ya kifedha, hatua ambayo imekuwa nguzo ya udhabiti wa familia na kuwasaidia wajane kuanzisha biashara ndogo ndogo.
Na ndivyo tunasema sisi kama sacco hii ambaye itaenea katika ulimwengu, sio hapa tu Kajiado na sio hapa tu Kenya, tutaenda hata Tanzania, Uganda, Nigeria, kila mahali ambako Mungu ako na mabibi, tutawaambia waingie kwa hii sacco na tuanze kuegeza hapo na tukue tukiwa hapo. Mtu ukipata mia yako mbili, ingiza kwa sacco.
Licha ya wengi wao kutokuwa na elimu, wanachama wengi wamefanikiwa kuanzisha miradi ya kujipatia kipato ikiwemo maduka ya rejareja na kilimo.
When we began this journey together some years ago, or you can say days ago, it was just about support in times of need, but about working, it was about support in times of need, but also it was about working together, praying together.
Katika mkutano huo wa kuadhimisha mwaka mmoja tangu kuanzishwa, wameeleza matumaini kwamba SACCO itapanua mapato yao na kuwa mfano wa kuigwa katika kuinua wajane kote nchini na ukanda wa Afrika Mashariki. Electin Odera, NTV Mashinani.
Naam.